Umetoka wapi?
Keroka.
Ha?
Keroka. Nimetoka Keroka. Pastor, niko na shida. Nimetoka Keroka mimi.
Shida iko wapi?
Shida imeanza kutoka kwa familia yetu. Tumezaliwa watoto 7 lakini hakuna hata mmoja ako na kazi. Wote wengine walevi, hakuna ndoa. Alafu sasa maisha ni ile magumu, hata mama hana raha. Alafu mimi mwenyewe hata mahali pa biashara hakuna kitu. Shida ya watoto, nina watoto lakini hakuna hata mtoto mmoja ana furaha kwa maisha yake.
Kwa nini hawana furaha na wewe ni mama yao na uko na wao? Baba yuko wapi?
Tuliachana.
Si mtu anipate hiyo bodi hata hapa tu. Nisomeshe hata nikiwa na hapa hiyo bodi. Nifundishe nikiwa na hapa. Mami, ukiwa na rejection kwa ndoa yako, hata watoto wako watakupenda. Unaona hao mabinti wengine wanaacha ndoa zao na wanachukua watoto wanapelekea wazazi wao, alafu wanaanza kuprocess visa waende ng'ambo. Ni sawa, nenda ng'ambo. Mwanzo mwanzo itakuwa iko sawa, iko sawa. Unaweza ukawa Qatar na unapata pesa, unatumia dadako ama ndugu yako akutafutie shamba na kujengee. Ghafla kitambo utoke Qatar, pesa zimeliwa na kuna shamba na kuna nyumba. Talaka. That is also another formula ya talaka. Number 2, unaweza enda Lebanon na unapata pesa na unaziweka kwa M-Pesa. Siku moja ukija Kenya unazitamani kuzitoa, hakuna hata ngapi mali zimeenda, haujui. That is another formula ya talaka. Unaweza ukafanya kazi Qatar na umeajiriwa, lakini boss wako kukulipa ni vita. Miezi 6 haujalipwa, mwaka moja haujalipwa. That is another way formula ya talaka. Wakati ndoa imekushinda, kukaa na watoto haitakushinda, itakushinda. Hii kitu kinachoitwa talaka tuisikie, tujifunze. Mimi nikitoka na hii kanisa nimeenda Keroka, nimevunja hii. Kile kilichonifanya nikaacha hii kanisa la Mosocho kitanishinda kule na nitaacha ya kule. So heri nishinde ya hapa, niende nifungue kanisa lingine kwa raha zangu, lakini nisije nikasema hapa imenishinda, watu hapa wainielewi. Hapana. Mpe Yesu makofi. Wanachora hii kitu kila siku. Siushike. Hizi zote ni tawi. Hata niseme hii ikiwa ni nyasi, hii tawi la kwanza ya nyasi, niseme hii ni ndoa, biashara, marafiki, wazazi. Ni kitu ambacho kinamea tu pole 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 pole. Ilipiga ndoa yako, saa hii hauna ndoa. Imerudi kwa biashara. Hauwezi fanya biashara yote.
The only thing utafanya, nimechoka na maisha, narudi kwetu. Unakaa kwenu na kuna biashara utafanya, na watu wote wakupendi, na watoto uliozaa hawakupendi, alafu unawaza mambo mabaya. Utauza mwili wako ama utaishi maisha mabaya because you are tired.
Nimezeeka, hata vile nilikuwa nimeanza kufikia mwisho nikaona nirudi nyumbani. Nikirudi sijarudi bado.
Usharudi nyumbani, unawaza kurudi nyumbani, uishi kwenu. Una watoto wangapi?
Nina watatu, mdogo ako form 3, ndiye anaenda form 4 sasa.
Wakubadilishe nyingine usianguke. Ako form 3,
Anaenda form 4.
alafu ataanza kupata 0 0 0.
Ndiye hata ameanza
Mpe Yesu makofi. Kama mti inaitwa talaka, chochote ambacho inapatikana kwa huu mti ni talaka, iwe ni fruits, iwe ni flowers, iwe ni fruits aina gani, iwe ni mango, ni mango ya talaka. Wakati inameremeta, unaona iko brown, imeiva, ukipaswa ndani pa unapata talaka. Ni kama msichana ambaye ako na sura nzuri, inameremeta juu ya mti, ukimpasua awe kama mke, kesho anaenda talaka. That is why inasema uzuri wa binti haijamaanisha atakaa, ni kurembo ako nayo, lakini kukaa kwa ndoa na kutulia na mume ni roho nyingine tofauti, another work altogether, inaitwa the star. Kupata mume ako na pesa na mume ako na gari na amejenga nyumba ya maana, nyumba ya ghorofa, haijamaanisha huyu mtu ako ready kuoa na atakaa na mke. Unaweza ukaletwa kwa hizo nyumba na kesho anakwambia rudi nyumbani kwenu, nilikupata bila chochote, rudi bila chochote. Hauna chochote saa hii, wateseka, watamani kurudi nyumbani. Nami nakuuliza, saa hii ukirudi nyumbani una miaka mingapi?
48.
48. Unaenda kufanya nini nyumbani? Unaenda kwa nani? Nani atakuoa saa hii?
Hata sifikirii kuolewa.
Hautamani. That's why nasema maisha ikikushinda unasema nimechoka na sitaki maisha. Si leo hii baada ya meza ya Bwana ndoa yako ipone.
Amen.
Ako wapi?
Ako Kisii na mwanamke mwingine.
Ulimwacha mwanzo ama alikuacha?
Alinifukuza akaleta mwingine.
Wanasema yeyote aliyetafuta madhabahu fulani atakupiga na atakumaliza. Ukiona mchawi anakuroga, anakimbia kwa boma lako, anapiga jikoni, anapiga mlango yako, anarusha mchanga na unasikia anatembea nje, please usitoke na panga na mkuki na kisu na mawe, hautampata. Unaweza keti mahali na uko na panga na anakuja na anaweka roho ya usingizi kwako na unakaa kama umelewa. Na panga inaanguka yenyewe na inaanguka chini, na anaongeza tena na unaanza kumfuata mpaka mtoni. Aongei sana, anakwambia toa hizo nguo. Unaanza toa nguo zako mwenyewe mpaka unabaki uchi. Anakwambia unaingia mtoni, unasimama kwa baridi kwa mto, kwa maji mpaka saa 10 na ngapi? Yeye anakuangalia tu. Ukimaliza anakwambia, anaringa because anakushinda na madhabahu. Wanajiuliza, mchawi anahitaji mtoto anayekaa kwa nyumba ya na mamake, na mtoto amelala na anaamka na anafungua mlango na anatembezwa na wachawi mpaka mtoni, na mama na baba hawasikii. Si mnaishi pamoja? Si mlifunga mlango?
Pastor, mtoto wangu anatolewa nje na wachawi. Pastor, wanamtembeza, wanamregesha. Ni njia gani? Mwanangu, si Mungu akupe power, power, power. Uchukue mchawi, yeye pia utembeza mchawi. Ukichukua nguo yake unashika, unaambia twende. Twende. Amen. Unamnyorosha na nguo yake, twende. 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 Anakufuata. Uwe na madhabahu iliyo na power. Mpango wa kando wakienda kwa madhabahu yao, wanajenga madhabahu. Ana sura na miguu yake ni ndogo ndogo, na ana mbele wala nyuma, ana figa, na bwanako anampenda. Hai. Wewe unang'ang'ana kupika chakula kwa hotpot. Leo hii nataka nipike kuku, akionja hata niacha, akionja hata niacha. Wapika kuku, waweka sukuma, watengeneza chakula tamu tamu tamu, na chai kwa thermos, chai ya maziwa umeweka tangawizi. Bwana anakuja na anafungua, akili zake ziko kwa Edna. Akifungua anafunga tena, akifungua anafunga tena. Akiwaza Irene anaenda mbio. Ukimuuliza dadi si ukule? Naja. Akienda huko anakaa mpaka analala, kesho namuona asubuhi. Yule ako na madhabahu, wewe unatengeneza chakula. Aliye na madhabahu ameshinda aliye na chakula. Sema amen. Wachana na chakula, jenga madhabahu kwa hii nyumba. Ukijenga madhabahu, mpango wa kando hatapata ndoa yako hata tone. Mpe Yesu makofi mazuri. Umenisikia?
Ndio, Pastor.
Niko hapa ninasemanga kila siku, najua wachawi wananijua. Pastor Gillack yuko wapi? Kisii. Lakini I am unrogeable. I am unrogeable. Naomba Mungu akupe afya uishi miaka mpaka 2021, 2031, 2041, 2051, 2091.
Amen. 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 Amen.
Hiyo talaka inatoweka, ndoa yako inapona, watoto wakupende na biashara irudi tena.
Amen, Pastor.
Hautakata tamaa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.